Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu kanisa asifiwe. Kwa majina naitwa Asia Gervas, natokea Mwanza.
Sawa.
Mimi niliendelea kumfuatilia mtumishi wa Mungu. Nilikuwa na ujauzito huyu mtoto nimekaa miezi 11 bila kujifungua.
Miezi 11 au 9?
Miezi 11 badala ya miezi 9.
Haya.
Baada ya hapo nikaenda Bugando. Nilivyoenda Bugando wakasema hapana, huyu mtu tumwamshie uchungu. Wakaniamshia uchungu. Walivyoniamshia uchungu basi nikaendelea, wakanipeleka theater kufanyiwa operation. Lakini wakati huo nakufuatilia mtumishi wa Mungu. Baada ya kufika theater nikachomwa nusu kaputi zile sindano 7. Wakati huo mguu wakati unapochoma sindano zile ili waweze kunifanyia operation sindano haziwezekani. Mpaka sindano 7 zilivyofika, kutokea hapo madaktari wakasema hapana, huyu mtu tumuombe, tuombe tuone. Pressure iko juu, tunachoma sindano hazikai, kwa nini? Ikabidi waombe. Walivyoomba na wakati na mimi nakuombea, yani naomba sana, naomba. Baada ya hapo ile sindano ya 8 ndio ikawa imeshika. Ilivyoshika nikafanywa operation kweli, nikajifungua huyu hapa mtoto.
Hapo ndio huyu hapa mtoto huyu.
Huyu hapa mtoto.
Kanaitwa nani katoto?
Anaitwa Leila Isa.
Amen.
Ndio.
Ndio.
Baada ya hapo nikarudi nyumbani. Ilivyofika unapofanywa operation ikifika siku 7 unaenda kutolewa nyuzi.
Ndio.
Ile siku ya 6 usiku nikaota mtu anakuja kunibaka usiku. Mtu amejifunika element, akafika akanifunua, akaanza kutaka kunibaka.
Oh, oh.
Nikarudia nikawa nimemshika mkono. Baada ya kumshika mkono, nikashtuka. Akawa amekimbia. Alivyokimbia nikashtuka, nikawa na maumivu makali sana kwenye kidonda. Nikapiga tena magoti, nikakutafuta, nikakupata. Nikawa nakuwa nasikiliza mahubiri yako baada ya kwenye mtandao, kwenye simu yako.
Kwenye mtandao, kwenye simu yako. Sawa.
Baada ya hapo kesho yake nikarudi Bugando.
Ndio.
Kufika Bugando kule kwenda kutolewa nyuzi, wakasema hatuwezi kutolea nyuzi, bado kidonda ni kibichi. Yaani hakiwezekani kabisa. Nikapewa tena siku 10. Nilipopewa siku hizo 3 tena baada yani zifike siku 10, ikabidi nirudi tena nyumbani. Nilivyorudi nyumbani huku naendelea kukufuatilia. Naendelea kufanya mazoezi, naomba, naomba, naomba. Baada ya hapo ile siku ya 10 sasa nirudi tena Bugando.
Ndio.
Nikaona mtu tena amekuja pale ndani mle. Akafika kabeba kuku zangu, akaondoka nazo. Nikaanza kumwambia rudisha hizo kuku, rudisha hizo kuku. Baadaye nikaenda mfuata. Kufika kule nikakuta kikundi kikubwa sana pale katikati kimenisubiri. Alafu pale katikati kuna limoto likubwa linawaka. Nikasema nifanyeje? Huku naendelea kuomba Mungu. Tokeo cha hapo napiga hivi jicho, nikaona mikuki pembeni. Nikachukua mikuki nikaanza kuyarushia yale madude, rushia yale madude mpaka yote yakafa.
Sasa mwisho ikawaje mama?
Baada ya hapo ndio nikaenda kutolewa nyuzi, nikakuta nyuzi ziko salama kabisa.
Na mwili wako ukakaa vizuri.
Ukakaa vizuri.
Oh.
Shuhuda ya pili, nilivyotoka hapo nikawa nakunywa sana pombe.
Wewe hapo.
Mimi hapa nikiwekewa kreti 2 hapo namaliza. Nakunywa pombe sana lakini nakufuatilia. Tokea hapa mwezi wa 9 nikaja hapa. Nilivyokuja hapa ukawa unaomba, baadaye nikawa nimedondoka chini. Baada ya kudondoka chini nikajitukia tu niko hapo chini. Basi baada ya hapo nilivyotoka, tokea hapo sijawahi kugusa pombe tena.
Kwa hiyo hujanywa pombe tena?
Yaani sina hata hamu.
Na ulikuwa unakunywa kiasi gani?
Nilikuwa nakunywa yani kreti 2, kreti 1 namaliza kabisa. Yaani afu napata hamu. Uliomba ukasema kwamba kuna mtu hapa naona anakunywa sana pombe, anasumbuliwa na mguu, yani mguu hawezi kutembea. Nikapoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu nilivyotoka hapo sikuwahi kugusa pombe mpaka sasa.
Mpe Yesu makofi kabisa. Unaona mambo haya? Watu kwa asili wanampenda Mungu. Huyu dada anapata ujauzito, anapitiliza miezi, lakini anafuatilia watumishi wa Mungu, ananifuatilia kwenye mtandao. Si ndio? Lakini kabisa unaona baada ya Mungu kumsaidia kote pamoja na madaktari, angalia anakuja kurudia nini? Kunywa pombe. Ukiwa roho ile iko ndani haijafunguliwa, hata kama unampenda Mungu bado itakutesa. Lakini angalia jamani, watu wanakunywa bia 2 3, watu wanaanza, lakini kreti 2.
Kreti mbili namaliza, na mume wangu alikuwa ananipiga sana. Yaani nikinikuta, yani akinizuia leo pombe, akirudi kutoka kazini ananikuta nimelewa. Tena umerudia? Nimerudia.
Unakuta unataka tu na hela
Yaani hamu inanituma ninywe pombe. Yaani pombe, yani bila pombe siwezi kulala kabisa. Lakini nashukuru Mungu mpaka sasa mume wangu yuko hapa kwenye mkutano. Wote tuko hapa kwenye mkutano, mume wangu yuko hapa.
yuko hapa. Na walevi wengine naye wapo wanakusikiliza.
Wapo wananiona kabisa, marafiki zangu wengine nimewaona hapa, ila ninasema jamani, pombe tuacheni pombe, tumkimbilie Yesu Kristo, ndio mwokozi wa maisha yetu.
Pe Yesu makofi kabisa. Mume mtu yuko wapi? Mungu akubariki mama. Mtoto awe na akili nzuri kabisa na darasani akianza masomo akafanikiwe. Mume mtu yuko wapi? Ndio Isa. Jamani, Isa Omari. Huyu alikuwa anapigwa na kaulevi, kapombe na mangumi na kila mtu alipelewa, alitafutiwa design yake. Omari, wewe ni nini? Pingili za mgongo zinaleta shida mpaka akaacha kwenda Dar es Salaam na kurudi. Lakini Yesu akamsaidia. Ndio maana sasa ile anasema Mungu wetu wa ajabu, aangalii wewe una imani ya namna gani. Isa Omari anafunguliwa. Ndio maana katika nasema nilikuwa na hasira naweza kukaa mwaka mzima.
Ndio mtumishi.
Na mke wako mpenzi ulikuwa unamweka mvi makofi kidogo?
Nilikuwa nampiga, si ukimwambia acha pombe leo, kesho nakuta ndo ajitambui. Kalewa yani kabisa.
Si wewe unampa hela?
Nampa.
Na wewe ulikuwa unagonga au?
Hamna, mimi sinywi pombe.
Wewe unywe.
Sinywi pombe.
Lakini kutoka sasa mko sawa.
Salama, yani toka mwezi wa 9. Nikimuuliza vipi nikunywe utakunywa, anasema hamna, siwezi kunywa.
Mpe Yesu makofi. Sasa ndio mwanzo wa kwenda kufanikiwa. Sasa Bwana Isa, mambo sio tena ya kuajiriwa. Wewe uwe na gari yako kubwa ambayo usafirisha mizigo kwenda Dar es Salaam, kwenda Zambia, sinakuwa mzuri.
Amina. Amina kwa jina Yesu na mimi nitashinda.
Amen. Maana na pia mumtumikie Mungu aliye hai. Amen. Nendeni kwa amani. Mungu awabariki sana. Mungu ainue uchumi wenu kabisa.